Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nakwenda kushukuru Mungu kwa mimi kupata tena nafasi kama na hii ya kusimama mbele yenu, maana kwa uwezo wa mwanadamu sidhani kama ningeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nguvu za Mungu nimepata tena ujasiri wa kusimama mbele yenu na kuendelea kutoa maneno matakatifu kutoka kwa Mungu kwa sababu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza muda, maana naona muda unakimbia kweli. Ningeomba tuende kufungua Biblia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 16. Tutasoma aya yake ya 18 hadi 19. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niende kusoma. Tunasoma katika jina la Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo tuna neno fupi aidha ndefu kwa kutafakari, linaitwa siri ya Mkristo, aidha siri ya mamlaka ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tuna somo fupi tena ndefu ambalo linasema siri ya Mkristo. Kwa kirefu ni siri ya mamlaka ya Kristo, ya Mkristo, hapana Kristo, Mkristo. Usipende nianze kukufafanulia Mathayo alikuwa nani, ilikuwaje mpaka akapata tafsiri hii ya kuandika maneno haya, hayatakusaidia kitu. Bali chukua haya ambayo ninayoyasema ili yakusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Tafsiri ya Petro ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu aidha Kristo alikuwa akimwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiye jiwe, ila juu ya mwamba huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Kiebrania kuna utofauti wa Petro na mwamba. Petro ambaye ni jiwe na mwamba kwa Kiebrania wanaita Petra, kama sijakosea, najua ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alimwambia wewe ndiye jiwe, ila juu ya Petra ambaye ni mwamba nitalijenga kanisa langu, ambayo milango ya kuzimu itashindana na ile Petra, bado halitaweza kufanya nini? Kulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwamba ambao Yesu alikuwa akiuzungumza pale ni mwili wake, ambao alisema kwamba juu yangu mimi mwamba, aidha juu ya Kristo ambaye ni mwamba, atalijenga nani? Kanisa, ambalo juu ya hilo mwamba, aidha juu ya ile kanisa, milango ya kuzimu itasimama, alitaweza kufanya nini? Kushindana nao. Na akamwambia wewe ndiye nitakayekupa funguo za mbinguni, lolote lile utakalolifunga hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, utakalolifungua hapa chini ya dunia, aidha hapa chini ya jua, na mbinguni pia litakuwa limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndo nimetoa neno ambalo linasema siri ya mamlaka ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alituagiza kwamba sisi tuna mamlaka. Tukifunga hapa duniani na mbinguni pia imefanya nini? Imefungwa. Tukifungua hapa duniani na mbinguni pia imefanya nini? Imefunguliwa. Kinachotushinda kufungua ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitauliza swali. Yeremia na Dasha, yo mtanisaidia ile swali.
Hivi mnaweza mkanifafanulia maana ya Mkristo? Nikisema Mkristo namaanisha nini? Yeremia, Shayo.
Mkristo ni mtu mwenye Yesu yuko ndani yake, yaani mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akawasaidia neno Mkristo linamaanisha nini? Ngoja tu niende tu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Mkristo kuna maneno mawili, kuna mtu na Kristo. Aidha kuna watu na Wakristo na Mkristo, sorry. Kuna watu na Kristo. Unaweza ukaitwa Mkristo wakiwa wengi wanaitwa Wakristo. Sasa wale wengi, ile wa ni kwa wingi ambayo ina represent hiyo M ambayo ni mtu, na hii Kristo ndiyo uungu. Tukisema Mkristo tunasema mtu aliyevaa Kristo, aidha mtu aliyembeba nani? Kristo. Kama ilivyoandikwa kwenye Injili ya Yohana sura ya 15. Kristo alikuwa akasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kama wewe unaitwa Mkristo, ndani yako Kristo anapatikana ndani, ndipo maana ukachukua jina la kuitwa nani? Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtu yeyote yule ambaye ni Mkristo amebeba siri ya mamlaka, amebeba siri ya uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha nitofautishe kidogo. Unaweza ukawa na uwezo lakini ukakosa mamlaka, lakini ukiwa na mamlaka utakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nieleweke hapa. Unaweza ukawa uko na nguvu ya kupigana lakini hauna mamlaka ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wa mamlaka atakukandamiza tu. Ndipo maana ukiangalia wengi tunaishia kufia kinywa, lakini fanya sasa, hauna mamlaka ya kufanya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siri ya mamlaka ya Mkristo inapatikana kwenye vitu vingi sana. Katika hivyo vitu vingi viko kama saba, lakini leo nitazungumzia tu vitatu kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vingine ni kwa niaba ya hawa makuhani wetu wa huku nyuma huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni vya sie wote wenye tuko hapo tunatakiwa tuwe tunavifanya ili tusiendelee kukandamizwa na wanani na hizi falme za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ya kwanza ya mamlaka ya Mkristo iko kwenye maombi na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila siku tunapigiwa debe kanisani, ombeni, fungeni, lakini hatujajua kwenye kuomba na kufunga kuna nini kinafanyika mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuwa msomaji msomaji sana, ila mtakuwa mnaandika maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 na aya yake ya 21, Yesu mwenyewe akashuhudia akasema kwamba kwa hivi hivi haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini aseme kwa kusali na kufunga? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni hadithi ya kumtoa pepo bubu ambaye tena alikuwa akimtia kifafa mtoto wa baba mmoja hivi. Wa mitume aidha wanafunzi wa Yesu walijaribu kukemea wajuavyo, hakutoka. Kisha Yesu akaja kuambia, nitachukuliana nanyi hadi lini? Akamkemea yule pepo. Wanafunzi wake wakamfuata faragha, wakamwambia Yesu, ilikuwaje? Mbona wewe ulisema tu kwa neno moja akatoka, lakini sisi tulianza saa ile walituletea mpaka saa hii hakutoka, ilikuwa ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia haiwezekani isipokuwa tu kwa kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Unafunga mara ngapi kwa wiki? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Unafunga mara ngapi kwa wiki? Wakati nilipokuwa Afrika, babangu mmoja hivi akaniambia, niliota kinywa changu kimejaa chakula, niko nashindwa hata kusema. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Akaanza sema hivi, Wakati hata kuko mtu mahali alikuwa ananiita, mimi kuitika niko na shindo, kinywa kinajaa kinafungamana na chakula, vingine mpaka vinaanza nidondoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakamwambia eti yo, ushajifia, ushaishia kula tu, hujua namna gani ya kufunga. Kwenye kufunga kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukawa unapata nguvu za kiroho ambazo ni nyingi kama haufungi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pili, kwenye huko huko kufunga, utasoma Mathayo sura ya 4 aya yake ya 2. Yesu alifanya siku 40 mchana na usiku, hali wala hanywi. Bwana Yesu asifiwe. Siku alipotoka kwenye kile kifungo, na ndio siku mjaribu akaja na alimshinda. Kwa sababu ya nini? Alikuwa na nguvu, alijua siri ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tushinde, ni lazima tujue namna gani ya kuomba na tujue namna gani ya kutafuta faragha kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Nakizani tuko nafundishwa sana juu ya kuomba na kufunga. Ngoja tu niishie pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siri ya mamlaka ya Mkristo iko kwenye vazi na viungo vya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nilipenda nivale hii vazi kwanza juu nitaiongelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia hivi, siri ya mamlaka ya Mkristo iko pia kwenye vazi na viungo vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ninaweza nikapata msomaji akanisomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na aya yake ya 13 hadi ya 14.
Wafalme wangapi?
Wafalme wa Pili sura ya 2 na aya yake ya 13 hadi 14.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 13.
Sura ya 2 mstari wa 13 hadi 14.
Sura ya pili mstari wa 13 hadi 14.
Ndiyo.
Inasema hivi: Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Ndiyo. Amen. Amen.
14. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huko na huko, Elisha akavuka. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema aliyapiga maji kwa vazi. Kuna sehemu nyingine Musa alitumia fimbo, lakini huyu alitumia vazi. Kwa nini iwe vazi? Kwa sababu kwenye vazi kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Vazi ni kitu kilichobeba utukufu wa Mungu, kwa sababu baada ya Adamu kukosa, kitu cha kwanza ambacho Mungu alimfanyizia ilikuwa ni vazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Mwanzo, najua ni sura ya 3, Mungu baada ya Adamu kumwambia nalijiona ni uchi, Mungu akamwambia hivi, nani aliyekuambia u uchi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yalikuwa majibizano mengi, lakini baada ya kukumbuka na kusema huyu nilimfanya kwa sura yangu, alichukua mnyama akamchinja na akachukua ngozi ya ile nyama akamfunika nani? Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikawa ni utukufu ambao ulijaa ndani ya nani? Ya Adamu, kwa kuficha nini? Ile aibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuachane na Biblia, twende kwenye ulimwengu wa kimwili. Watu tunapata laana kwa sababu ya mavazi.
Sijui kuna kabila lingine liko kama la Wabembe. Utasikia Mbembe anakwambia naweza nikakufulia nguo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia anakwambia naweza nikakufulia nguo, ujue kuna laana inakuja hiyo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo kwenye vazi kuna mamlaka, na ndio inakuwa sababu ya nini? Ya laana, kwa sababu hauwezi laana kuja bila nini? Bila vazi kutumika na bila nini? Bila neno kuongezeka ndani. Kwa hiyo kwenye vazi kuna nini? Kumejaa utukufu wa Mungu ambao ukiutumia vizuri inakuwa ni baraka na laana kwa wale watu ambao unaishi nao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unayachukuliaje mavazi yako? Tuache kwenye ulimwengu wa kimwili, twende kwenye ulimwengu wa kiroho. Najua kila rangi na tafsiri yake, japokuwa mpaka sasa bado mimi nauliziaga tafsiri ya rangi nyeusi. Siwezi muuliza mwanadamu juu mwanadamu atanijibia venye anajua. Mimi naulizaga kwa Mungu juu mwanadamu atakwambia weusi ni shetani. Sasa mimi niko mweusi, yani mimi nani niko shetani? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo naulizaga kwa Mungu anipatie tafsiri ya rangi nyeusi. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Siko shetani, ningekuwa shetani nisingesimama hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila rangi ina tafsiri yake. Ukiona mtu anavaa njano ana tafsiri ya ile njano. Mimi naye hapa nimevaa zambarau ina tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo tambua rangi ipi umeivaa na inamaanisha nini kwa ile siku ambayo umevaa ile rangi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vazi. Vazi kama hili nililovaa, wengi tunalichukulia kama vazi la kwenda kuombea, aidha vazi la huduma. Nitasema hiyo ni kweli, maana iliwekwa wakfu na baadhi ya makuhani wa zamani. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Walawi, kuna vazi special Mungu alimwambia Musa amtengenezee Haruni. Akamwambia hili vazi Haruni atakuwa akilitumia wakati atakapoenda sehemu patakatifu kwa sababu ya kumtolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haruni hakuingia na vazi nyingine isipokuwa hilo vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kuna makuhani wale wengine waliokuwa wakizoea kuchukua sanduku la agano, hawakulishika lile sanduku na hawajavaa mavazi yao ambayo yameandaliwa special kwa sababu ya nini? Ya kazi ya utumishi. Je, unapokwenda kwenye maombi ni vazi gani waga unajiandaa kwa sababu ya kwenda kumwomba Mungu? Hilo ndio vazi ambalo mimi nalizungumzia leo. Wengi hatuna mavazi ya kuonekana mbele za Mungu. Tunajua tu ngoja nivae. Hapa ni kanisani, ni kila sehemu. Lakini kuna sehemu special unatakiwa ukae ukamwambia Mungu haja ya moyo wako. Na kuna vazi unatakiwa uvae. Na lile vazi waga lina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wazamani wakatumia haya kwa kwenda kumwomba Mungu. Lakini leo cha kushangaza na cha kusikitisha, mavazi haya yamekuwa ya kawaida. Wengi wanayavaa wakiwa msibani, wakiwa sokoni, wakiwa wapi, wamesahau ile heshima ambayo zamani iliheshimiwa kupitia vazi kama na ile ambayo linalovaa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakuwa linavaa mtu ambaye ukimwangalia kimacho na kiundani hastahili, kwa sababu saizi hapa anatutokea kutuambia mene mene vitaila visaila, mimi akitoka nje mwizi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma, mwambie.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Cha pili, anatoka mubutawa na ili vazi ndo amekuja amekabidhiwa. Kuanzia sasa we ni muhudumu. Lakini cha kushangaza, mwezi mimba, miezi mzinifu, mwezi sijui mwizi, imetokana na nini? Kama sio pepo tutasema ni nini?
Laana.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Tumeharibu muonekano wa kanisa kwa kutojiheshimu, aidha kwa kutoheshimu mavazi yetu. Hebu ngoja nikuulize, una vazi gani unalolitumia kwa kwenda kumwomba Mungu? Mimi nimeonyesha mfano, mara nyingi natumiaga ili nikienda kuomba. Wewe nayo una la kwako? Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwenye vazi twende kwenye viungo vya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, unaweza ukanisomea kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya yake ya 22 kisha utaruka 24 hadi 25. Na alisema Mkristo ni mtu aliyembeba Kristo ndani yake. Kwa hiyo ukiwa Mkristo una mamlaka, na yale mamlaka yanapatikana kwenye hivi vitu ambavyo mimi ninavyoviongea hapa.
Mwanzo ngapi?
9:22 unaruka 24 hadi 25.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo kitabu cha Mwanzo inasema hivi.
Ndio.
Hamu baba wa Kanaani
Amen.
akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Amen.
25.
24.
24.
Mhm.
Nuhu akalivuka katika ulevi wake,
Amen.
akajua mwana wake mdogo aliyemtendea, akasema, ni na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Amen. Amen.
Mwisho ni wapi?
Ishia hapo hapo hivyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilisema mamlaka mengine yanapatikana kwenye viungo vya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sehemu za mwili mtoto wako haruhusiwi kuziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana zimebeba siri ya kwako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tumekwisha tayari kujeruhiwa kwa sababu mienendo na tabia tunazopita amo hazistahili. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Viungo vya mwili. Biblia inashuhudia Hamu alipata laana kwa sababu ya nini? Aliona viungo baadhi vya nani? Vya baba yake. Baba yake alimtamkia neno na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna watoto tayari laana wanayo kwa sababu ya nini? Wazazi wao hawakuwaficha vile viungo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Tumekuwa vizazi vyenye kupenda uzinifu kwa sababu wazazi wetu walituanzia kutuonyesha vile viungo kabla. Mtoto wa miaka 13 alishajua vyote. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie. Kuna viungo mimi narudia, havitakiwi kila yeyote avione, hasa sisi watoto. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wewe huyo mama, wewe huyo baba, ndani kama ulivyo tu, unaona ni kawaida, mtoto aje akukute mwiali, mnasalimiana, mko sawa. Hivi unamjengea nini akilini? Hasa unataka yeye apate picha gani wakati anapoona jinsi ulivyo? Unapenda ajiulize maswali gani? Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuheshimu viungo vyetu, maana kwenye vile viungo mna mamlaka. Yesu alisema hivi wakati alipoguswa na mama ambaye alikuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 18, alisema nalisikia nguvu kwenye kiuno zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipoguswa kanzu, kwa nini? Kwenye kiuno chake kulikuwa nini? Mamlaka, kulikuwa nguvu ilikuwa imejificha, lakini alipoguswa tu zile nguvu zote zikafanya nini? Zikatoka. Na wewe unavichukuliaje viungo vyako vya mwili? Ukiniona mimi nataka kuombeana, lazima nimguse mtu, kwa sababu najua kwenye mikono yangu kuna mamlaka. Sasa wewe mikono yako ina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono yako ina nini? Inajua kupigana tu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Tuheshimu viungo vyetu. Sehemu ya tatu ni neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno lako wewe Mkristo lina mamlaka. Ukisoma Wafalme sura ya 17 na aya ya kwanza, Wafalme wa kwanza 17 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema hivi kwamba Eliya ambaye alikuwa ni mgeni wa Wagileadi alimwambia Ahabu mfalme kwamba hakutakuwako na umande wala mvua ila kwa neno langu mimi Eliya. Kwa nini aseme kwa neno lake? Kwa sababu neno la Eliya lilikuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuyachunguze maneno yetu, maana kwenye maneno yetu kuna mamlaka. Kwenye maneno yetu kuna uwezo wa kutamka kitu na kitu kikakua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno yako wewe unayachukuliaje? Mwenendo wako, aidha maneno yako unayatoaje mbele za watu wengine? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Wakati nilipopata neno hili nilianza kujiuliza sana maswali. Kwa nini iwe neno na kwa nini tunakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeharibu watoto wetu kwa sababu ya maneno yasiyokuwa na maana tunayowatamkia. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Unasikia baba mama kutwa nzima anashinda, we yako kambwa, we yako kanguruwe, we yako kanyani, we yako katumbili. Bwana Yesu atuhurumie sasa.
Huruma.
Sasa unamwita nguruwe, we ndio ulimzaa. Unamwita imbwa, we ndio ulimzaa. Sasa kutakuwa mmoja imbwa mwingine nguruwe. Sasa siku akianza igiza tabia za ile nguruwe, unasema tena Mungu umenifanyia haya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Haujui kwamba yale maneno uliyokuwa ukimtamkia kwamba yalikuwa yanaleta tafsiri, yalikuwa yanatenda kazi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Nilianza kulia na nikaanza omba msamaha mimi peke. Niko namwambia Mungu, pengine na mimi alikuwa ananiita imbwa. Ndio maana saa zimoya mimi naigiza kama imbwa. Mungu nihurumie tu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Anza mimi alikuwa ananiita tumbili. Sasa ndio maana saa zimoya mimi napenda kupanda kumiti. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Neno. Tumeharibu vizazi kwa sababu ya kuwatamkia tamkia maneno yasiyofaa, kwa sababu ya kuwatamkia tamkia watoto wetu majina ambayo hayaendani na utumishi, majina ambayo hayaendani na ya kimungu. Chunga sana maneno yako. Mungu anataka uwe mtu mwenye kutamka maneno ya baraka kwa watoto, kwa majirani, kwa watu mnaoishi nao, kwa sababu wewe tayari una mamlaka, kwa sababu wewe tayari aliye ndani yako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta vizuri tafsiri ya Biblia utaelewa nini mimi naongea. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo kinasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na dunia, dunia nzima ilikuwa ukiwa. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Inamaanisha Mungu hakuwa na nafasi ya kukaa. Alitulia kwenye nini? Kwenye vilindi vya maji. Sasa leo huyo Mungu hayuko tena kwenye vilindi vya maji, yuko ndani yako. Sasa kama yuko ndani yako, ndio kila kukicha aka kaimbwa kaishanizoea kabisa. Na wewe ndio ulimzaa. Unategemea nini yule mtoto atakwenda kukifanya? Nini ambacho atakwenda kukijenga hapo kesho? Kama sio zaidi ya kubweka bweka huko mitaani tu. Nasikia leo njala, kesho hivi, kesho vile, kesho vile. Sababu ndani mwako mko mamlaka, lakini ulishindwa namna gani ya kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumia neno lako vizuri ili lije likaongoze kizazi chako. Tumia neno lako vizuri ili likabariki mwongozo wa maisha yako, kwa sababu bila hivyo utaharibikiwa. Mtu mmoja akasema watoto wa mapasteri wengi ndio waga wanaharibika. Chunguzeni kwanza, nyinyi mnajiita wapasteri. Eske mkiwa na watoto wenu nyumbani lugha gani waga mnawaambia? Ya kanisani yanabakia kanisani. Ukifika kunyumba, nika katoto nikajinga kweli. Nika katoto nikapumbavu kweli. Pumbavu utaendelea kuambatana naye. Wewe ulipako mafuta.
Uko anatembea tembea naye, akifika sehemu, uende kusoko niletee nyanya, anaenda kuduka, anaenda kuletea majojo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ndani mwako mko maneno ya baraka. Sasa wewe ulianza eza mwita mwita mjinga, mpumbavu, sijui kaimbwa, sijui kanani. Sasa gisi gisi uko namuita yale majina, tegemea zile jina zitakuwa na react, zitakuwa nafanya reaction mwili yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunguzeni maneno yenu wa baba na wa mama. Mimi nakwambia nilianza lia, nikaanza sema mimi naye pengine mimi naye alikuwa ananiita niko mjinga. Pengine sasa nitatembeaje wakati mzazi alikuwa mchungaji, hata mzazi ni mchungaji, amekirimiwa mafuta, tena mafuta ya upako kabisa. Hata mwenye mafuta ya upako ndio kutwa watoto wake wajinga. Sijui kama wakutana wajirani wale wanakuwaka washenzi, nategemea watapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuchunguze maneno yetu, maneno yetu yanaumba. Na angalisho na haya majina tunayopanga panga watoto wetu, maana ni majina, jina linabeba tafsiri ya mtu. Jina linabeba tafsiri ya wewe jinsi ulivyo. Tukisema hapa Kashindi, kwa wale walioishi na Wabembe wataelewa maana ya Kashindi ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisema paa, wale walioishi na Wabembe wataelewa maana yake nini. Sasa ukisikia mtu anakwambia yobola, ndio jina yake, hivi mnategemea nini kweli?
Tutakuwa kinaoza.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Jina inabeba tafsiri ya mtu jinsi ulivyo. Kwa hiyo majina ambayo mko naitaita watoto Kaimbwa, tasikia usiku anaanza kuweka kuusingizi. Ulimuita imbwa.
Amen.
Jina inabeba tafsiri yako wewe mwenyewe. Na jinsi uko namuumbia jina ndio jinsi na ile tabia ya ile jina iko naendelea kujitengeneza ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na Bwana atubariki, aturehemu sana.
Amen.
Maana kuna maneno ambayo tunayatamka yanakuwa hayana mwongozo, yanakuwa hayana aiba. Neno la Mungu linatuambia neno ovu lisitoke tena vinywani mwenu, bali yawe maneno ya faraja, ya kumfariji muhitaji, ya kumfanya mwingine abadilishe mwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aiba ni tafsiri ya kumbadilisha mtu kutoka kwenye maneno mabaya kuingia kwenye maneno mazuri. Sasa maneno ya Mkristo yanatakiwa yawe ya namna hivyo, maneno ya kutengeneza kitu kipya kilichobomoka, maneno ya kujenga, kama jinsi alivyoambiwa Yeremia, nimekuweka leo juu ya watu, juu ya mataifa, ili ubomoe, uharibu vyote vile vichafu, ili ukajenge na ukapande mbegu mpya kwenye mioyo ya watu. Sasa wewe unapanda nini kwenye mioyo ya majirani zako? Unapanda nini kila sehemu ile unapopika? Unatengeneza nini ile sehemu unapokaa?
Amen.
Jiulize, nini unatengeneza? Nini unaumba? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una mamlaka ya kuumba, nini unatengeneza? Nini unaumba? Nini unajenga? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tambua siri ya mamlaka ya wewe Mkristo iko kwenye neno lako, na unapoliongea linatakiwa liwe kweli. Yesu akawaambia mitume wake kwamba ndio yenu na iwe ndio, na hapana iwe hapana. Lakini Wakristo wa sai ukimuuliza kweli ulifanya, Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa unamuuliza hivi kisha hivi njoo nini?
Huruma.
Haieleweki, mara ndio mara hapana. Na Biblia inatuambia ndio yenu na iwe ndio, hapana iwe hapana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Pastor, nende wendo nimalizie na kitabu cha Warumi sura ya 8 31 hadi 34, kisha utarukia 38. Warumi, waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 31 Hadi 34, kisha utarukia 38.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31,
Hadi 34, kisha utaruka 38.
inasema hivi: Basi tuseme nini juu ya hayo?
Amen. Amen.
Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Amen.
33. Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Haki. Amen.
34. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
30. Twende 38.
38 nasema hivi: kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayekuwepo wala wenye uwezo.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Rumi anasema ni nini kitakacho basi kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni wenye mamlaka? Tayari wewe ni Mkristo nayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema tuseme nini endapo Kristo akiwa ndani yetu? Ni nani tena atakuwa juu yetu? Hakuna. Hakuna. Atakayekuwa juu yako hakuna tena. Hakuna mamlaka nyingine ambayo itakuwa juu yako, kwa sababu aliye ndani yako ni yule mwanzilishi wa mamlaka. Ni nani mwingine atakuwa juu yako?
Hayupo.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Je, ni wafalme wa giza? Eti hapana. Ni Biden?
No.
Hapana. Juu hata naye pia amewekwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoa neno wakati umejua siri ya mamlaka yako, kwa Biden itakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marekani ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu upo hapa unaiombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe upo na utaendelea kuwepo kwa sababu unajitambua. Wewe u Mkristo, ndani yako mna mamlaka, na ukiongea neno kupitia wewe ni lazima kiwepo. Kinachokosekana ni kutokutambua ni neno gani unatakiwa kulitoa kwa wakati gani. Kuna wakati nilikuwa najiuliza uliza maswali mengi sana. Hivi kweli yule aliyesema pona na akapona, mimi naweza nikasema pona na mtu akapona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inashuhudia na mengine ambayo mimi sikuyafanya mtayafanya, si ndio?
Ndio.
Wewe kama Mkristo ulishafanya nini ambacho Yesu hajafanya hakufanyaka? Tunajikuta tuko bado wa chini kwa sababu hatujajua siri ya mamlaka tuliyo nayo. Jua siri ya mamlaka yako ili maisha yako yaendelee kwenda mbele, maisha yako yasikuwe na limiti, maisha yako yaendelee kusogea, maisha yako yaendelee kujawa na baraka kila leo, ukitambua siri ya haya mamlaka ninayoyazungumza hapa. Ukijua namna gani ya kuomba na kufunga, Mungu atakuwa akiongea na wewe.
Ukijua namna gani ya kutumia mavazi yako yatafanya kazi kwa wakati ule utakapokuwa unajua kwamba hii ni wakati wa mimi kutumia mavazi yangu. Ukijua kuhifadhi viungo vyako vitakuwa na faida na manufaa kwa maisha yako ya kesho. Pia aidha la mwisho, ukijua kulitumia vizuri neno lako litakuwa baraka kwenye familia yako.
Amen.
Biblia inashuhudia iko wazi, nasema ni nini basi kitakachotutenga? Tuseme nini? Kristo akiwepo ndani yetu, ni nani aliye juu yetu? Nani atakayetuhukumu tena? Ni nani atakayetushitaki? Ni nani atakayesema maneno yasiyofaa mbele yetu? Ni kwamba hakuna. Tulimjua Mungu zamani, lakini tuko vile vile. Kwa sababu gani? Hatujatambua siri ya mamlaka yaliyo ndani yetu. Leo na kufungua masikio, leo na kufungua macho. Kuna siri ya mamlaka kwenye kufunga na kuomba. Kuna siri ya mamlaka kwenye vazi unalolivaa wakati wa kuomba. Kuna siri ipo kwenye viungo vyako vya mwili, na kuna siri inapatikana kwenye maneno yako. Basi jua kuvitumia hivyo vizuri, ili Mungu aendelee kujaza familia yako na kukufanya kuwa mpya na kuendelea kukubariki na kukusukuma kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niende kuomba kwa sababu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu hapa hivi kinanijia, kiko naniambia hata kuomba pia mamingi hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ni huruma. Biblia yangu inashuhudia hatujibiwi kwa sababu tunaomba kwa kupayuka. Sasa ukiuliza sasa ile kupayuka inamaanisha nini? Kila mtu anakuwa na ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna atakaye kuambia unapaza sauti nyingi, sijui unapenda kuonekana huko mkuomba. Ina tafsiri nyingi sana. Lakini nilifundishwa hivi, na wakati nilipofundishwa nikaomba Mungu, Mungu naye akajidhihirisha ndani yangu. Sijuagi Kibembe mzuri, japokuwa niko Mubembe, lakini saa hizi mimi naombaka Mkibembe. Sasa ni baada ya kufundishwa na kuambiwa kwamba wewe ni Mbembe, Uswahilini sio kwenu. So hata wakati wa kuomba jitahidi wewe unaomba Mkibembe, kwa sababu Mungu atakusikia juu ndo yeye alikuumba Mubembe. Unaenda omba Mkiingereza na huko Mubembe, Mungu ataanza kukutafuta kwa Kiingereza uko kwake iko. Babu yako Mbembe, baba yako Mbembe. Sasa wewe unakazana tu. Praise Lord, praise Lord, thank you Lord. Sasa yeye anaanza kutafuta mwako anasema thank you Lord. Huko kwa Kiingereza alizaliwa yuko lini? Baba yake ni Mwingereza, mama yake ni wa wapi? Taketo homeless bure. Tafuta lugha ya kwenu na uwe unaiombea hiyo, Mungu atakujalia.
Amen.
Twende kusimama. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Usinipite Bwana,
Usinipite, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Wanaombe wangene nabo bachalobe mangomano tata nilemo yotenda mokole obinwa byobe bino byangene na malanga le ani anjobe na niko chobe lumbaka watenda neto ide bila byobundaki shi eta tata bobe bana bobe bakala bobe baambi byobe bitoka ibino biliano tata enibona leno choba to ele longe obaetana oshiba omo oma bobo bulamu.
Oma chabo zao, oma bobolondelo, oma bobobuntu, utabakana eta bato banja kulobe uweta eno embe yabalo bato bale ano bakyombele mi obakano lombaka mi obakano taele yabo bakyombele bilya bichi byangene bile mo bachanga busuku choba lombaka tabili byabo wababombile ebo niyo bale babekalo ochi ete bobo bekalo mbale lombaka bato baite wanyakulao mokolo lombaka ole pembo lole makala emu ikolo ya bene bene na buchunde ichikila minebo kwa Yesu Kristo mmoja twaula. Amen. Na Mungu ayabariki maneno yake. Amen.
Amen.